Na Samia kwenda basi ningeenda.
Tena wewe Mnyarwanda wewe kuichi kwako Unyarwandani kule umekuja na yani na habari ya Unyarwanda huko huko.
Karibu familia yako kivipi mama?
Amemtia mwanangu mimba.
Eh?
Ndio.
Nimesema sitoi mimba, sawa? Je, nikifa je itakuwaje?
Niliamua kutoka humu ndani mwako na kwenda kutafuta kule mwanaume aliyokamilika na aliyejua mapenzi kwa wasichana.
Wanawake wapo wengi, wapo mpaka wa mafungu mjini, unasumbuka na mwanamke mmoja.
Unafikiria kumtoa mtu kwa mimba ni kazi ndogo, si ndio? Nakuuliza, unafikiri kumtoa mtu kwa mume wake ni kazi ndogo? Hasa ni hivi. Nataka changu.
Acha tu nikwambie. Huyu ni muuaji.
Wewe Faradi, nakuza nilimtuma.
Huyo Jamila mimi nilimtafutia bwana mwenye pesa zake vizuri tu, lakini umeniona mimi mpumbavu, unaenda kumtafutia mtu wa kumuoa. Unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Hivi kwa nini nyinyi wanawake mna roho ngumu sana?
Basi uache kazi uende ukakae na mke wako ndani, uone raha. Acha hizo mambo bwana. Kangangali.
Lakini mke wangu, si unisaidie angalau hata kumnunulia mtoto.
Maana nimetoka kuoga sasa hivi, sasa nikanuka maziwa ya mtoto, sawa?
Leo ndio nimeamini wazi kwamba Mungu ana upendeleo. Hivi kwa nakwambia Mungu yeye aliona mimi nitafaidika nini hasa kunipa nguvu za kiume.
Hivi wewe kwanza ukoje?
Sikio la kufa hili ulielimisha nisikie mimi.
Ukoje wewe kwanza ukoje?
Sasa sikia, ngoja nikwambie sawa. Yaani ni hivi, wewe umenipa onyo, sasa na mimi nakupa onyo sawa. Yaani siku nikikukuta na ule mwenzako ambaye akitema mate anadunda baada ya kushuka chini.
Ni msio Johnson. Sio mtoto wangu. Kumbe ni mwathirika.
Nishakwambia tamaa sio nzuri, rudi kwa mumeo.